Haja tena Dianush.
I receive it.
Yes. We mama, mara ya mwisho umeota lini nyoka? Lini umeota nyoka? Kama unakumbuka unijulishe ndoto ya
Kwa kweli niliota nyoka ng'ata.
Eh?
Niliota nyoka akawa ananing'ata.
Nyoka akawa anakung'ata.
Ndio.
Ah, hakuna nyoka. Unaitwa nani?
Naitwa Rehema James.
Unaitwa Rehema James.
Ndio.
Nyoka alikuwa anakung'ata na alikung'ata sehemu gani?
Kwa kweli hapo nipo sifahamu, niliona tu akawa ananifuata ananing'ata. Ndio.
Haleluya. Huyu ni Mungu ambaye anaweza kujua hata ndoto za watu. Bila shaka huyu ni Mungu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Na nyoka kwamba alikuwa ni nyoka, na nyoka huyo nitakuja nikueleza habari za huyo nyoka.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Unaweza kumpa jirani yako mtoto alafu kaja hapa mbele. Mashepete prahazo prade karusha. Mama, kuna huyu nyoka. Haleluya, ni pepo. Ni pepo ambalo linavaa sura ya nyoka.
Saidie.
Unanielewa?
Ndio.
Na hili pepo linafunga mambo yako mengi. Cha kwanza limefunga uchumi. Unaweza ukaanza vitu vizuri, ukapanga vizuri, ukafanya, ukafika katikati, lakini kutoboa kwako ni mwiko. Yaani utoboaji, yaani ufikaji kwenye hatima kile ulichokipanga.
Ni kweli kabisa.
Mtu akikuangalia hivi atasema yule mama ana hela. Haleluya. Lakini hauna hela kwa kweli. Kwa sababu kila kitu chako kinafungwa, kitu chako kinakuwa kigumu.
Ni kweli kabisa.
Ni kwa sababu ya hili pepo la nyoka. Na hili pepo la nyoka limekuwa la kufunga kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Wewe unaiona dunia kwamba ni ngumu, mambo hayawezekani, mambo yafanyike, lakini hapana. Kuna nguvu katika ulimwengu wa roho ambayo inavaa sura ya nyoka. Haleluya. Na unaona mama kama huyu ni rahisi kurogwa na mtu yeyote kwa sababu kuna connection.
Saidie. Saidie.
Kuna connection. Unajua mtu ambaye amemshikia Mungu kurogwa ni kazi sana.
Kweli dada.
Ili mchawi akuroge lazima apate connection. Never tusingekuwepo hapa.
Amen.
Wanajaribu mara 100 na 200 na mia ngapi, lakini mara nyingi huwa wanashindwa.
Amen. Oh yes.
Na hata wewe bila kujua. Haleluya.
Kabisa.
Lakini adui akishapata connection, akishapata sababu, haleluya, akishapata sababu lazima akupige.
Amen. Oh yes.
Kwa hiyo mama kama huyu kurogwa ni rahisi kwa sababu kuna connection ya ushetani ndani yake ambaye yeye hahusiki na huo ushetani.
Nisaidie.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na sio nyoka kama umewaota tu, hata wakati mwingine unawaona kwenye mazingira yako.
Kijijini kwa mama akawa ananifuata kuning'ata.
Alright, vipi?
Ndio.
Shetani amefikia kiwango cha sasa anatoka rohoni anamfuata live kwa live hivi. Ikawaje?
Nilikimbia kwa pembeni nikasimama, nikamaliza nikamwita shemeji yangu akaja, yule nyoka hakuonekana.
Nyoka akapotea.
Ndio.
Haleluya. Na ukadhani ni nyoka tu.
Ndio.
Wewe uliishia kufikiri ni nyoka.
Baadaye alionekana kuwa binadamu.
Tusikie vizuri, usilie tu. Maana Mungu ameliona hili na Mungu anahitaji alitatue. Una neema kati ya wote Mungu kuona wewe.
Amen. Mchungaji nikalikuja nikamwelezea.
Ulienda kwa mchungaji ukamwelezea.
Ndio. Mchungaji akasema ni nani, nikamtaja jina. Nikasema
Baadaye huyo nyoka ulimwona amebadilika kwa mtu.
ndio.
Simwambia.
Nikasema ni Vedastus Mashauri.
Akasema mimi ni Vedastus Mashauri.
Ndio.
Alikuwa amejigeuza kuwa nyoka.
Ndio.
Nimemwambia hiyo sio nyoka uliona inakung'ata. Vedastus Mashauri alikuwa anamfuata hata rohoni. Wakati amelala alikuwa anamfuata anajigeuza kama nyoka. Huyu akili yote inaisha ni nyoka. Kumbe ni Vedastus nani?
Mashauri.
Vedastus Mashauri popote alipo akalaniwe katika jina la Yesu.
Oh yes.
Tunampiga kwa radi ya Mungu pale alipo. Tunatuma radi yeye na uganga wake, yeye na waganga wake. Vedastus. Shakarata supra
Amen.
Masupa. Masupa, masupa. Haleluya. Yeye alifikiri nini? Pengine vinahitaji ufanye ibada.
Kabisa.
Kuna vitu havitawezekana maishani mwako mpaka ufanyiwe ibada.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpaka ufanyiwe ibada.
Ibada.
Havitawezekana mpaka ifanyike ibada. Nitakuja nikwambie kwa nini ibada. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu Mungu anakulalamikia.
Bwana nisaidie.
Mungu ananyosha briefly. Mungu anasema kwa nini bado hujamtumikia?
Uko barabarani unatembea duniani ujue nini Mungu amekuambia.
Bado
Unafanya kazi gani?
mimi kwa profession ni kwa sasa naendesha bodaboda.
Unafanya kazi gani? Sasa yeye. Wewe unaendesha bodaboda. Lakini Mungu anataka ufungue watu wake.
Ndio.
Amen. Chapia Yesu makofi na vigelegele.
Wewe uko busy na bodaboda.
Amen.
Bodaboda ni wengi wanatosha. Wewe unabidi uje kanisani ufanye kazi ya Mungu.
Amen.
Usipotii utaishi maisha magumu kwa sababu uko nje ya reli. Ya password.
Amen.
Nje ya password.
Amen.
Na unaona mimi nilikuwa nafanya kazi ya serikali. Mungu anasema huko sio sehemu yako. Sehemu yako ni hapa. Unaona tangu nilivyotii, watu wengi walikuwa kulia machozi. Machozi wa Mungu kwa kutumia Mungu.
Yeah. Mama Abigaili.
Iko wapi?
Mama Abigaili, kimbia. Kimbia na sadaka yako, kimbia chapo, usipoteze muujiza.
Yes, unajua nini juu ya kumtumikia Mungu?
Kimbia.
Na
Unajua nini juu ya kumtumikia Mungu?
najua mengi.
Juu ya kumtumikia Mungu. Yaani wewe macho watu wanamjua kumtumikia Mungu na wengi wote hapa wanajua wanamtumikia Mungu. Wewe kuhusu wewe.
Mimi kitu ninachokiweza kumtumikia Mungu ni kufundisha peke yake.
Wewe kuhusu wewe, yaani kuhusu wito. Ni kweli unajua lolote kwamba Mungu anataka watumikie watu wake, umtumikie.
Ni kweli najua.
Nani alikwambia?
Niliambiwa na wewe mtumishi.
Mimi.
Ndio.
Aliwahi kuambia?
Ndio, ndio.
Mwaka gani?
Mwaka huu.
Mwaka huu mwezi gani?
Ndio. Ni kama ilikuwa April kama sikosei.
Watatu. Huyu hapa.
Watatu au wanne.
Bado ukaendelea na bodaboda. Ndio maana Mungu analalamika.
Chapia Yesu makofi.
Mungu alishaambiwa na bado ukaendelea na bodaboda.
Wewe.
Ndio.
Kwa nini unakaidi neno la Mungu? I am a prophet. Mimi ni nabii ambaye sibabaishi.
Sawa sawa.
Unanielewa? Nabii ambaye anaweza kumjua Fred wakati Fred simjui. Haleluya. Nabii ambaye anaweza kujua mtu aliota nyoka.
Ni kweli. Ni kweli ndio.
Sasa kwa nini unakaidi wito wa Mungu?
Sijakaidi.
Na kabla ya mimi sijakwambia kuna kitu chochote unajua. Brother, umeshikilia, umekalia dhahabu.
Amen.
Ndio nikuombea hapa, badilisha mawazo.
Amen.
Mpaka tumuombe, mpaka tumfanyie ibada wewe. Huyu anawahi kuwa prophet huyu. Anataka kuona madhabahu. Hallelujah. Jesus mighty name. Shaka. Okay?
Yes.
Yes. Kwanza ni kawaida mtu kukuta na mtihani mzima, alafu anakuta ni ule ule.
Hapana.
Ndio watu muulize swali. Ule mtihani ulipata ngapi? Maana ulishaona majibu yake kwa ulimwengu wa roho.
Nilipata A ya mathematics.
Ulipata hiyo mathematics?
Ndio.
Kwa sababu ulikuwa umeshauona. Kwa hiyo ulikuwa unafanya marudio.
Nishauona. Na alikumbuka swali moja lilikuwa la statistics. Jibu lilikuwa shilingi 50 na mpaka leo nalikumbuka nalo.
Mpaka leo unalikumbuka.
Amen.
Shaka
Chapia Yesu kwa makofi na vigelegele.
lakini hebu nisomee Zaburi 14:1. Nenda ukaa tayari. Mungu akubariki. Anza nitafute nikuelekeze namna ya kuanza. Hivyo hivyo ili mtu mfanye Zaburi
Ni kweli.
Ni kweli? Mimi si kama ni kweli ni uongo. Mimi naona nakwambia ninachokiona. Haleluya. Wewe sasa ndo unathibitisha. Naona kuna mtihani. Naposema mtihani kuna jaribu mbele yako. Bahati nzuri umekuja hapa mbele yangu. Haleluya.
Amen.
Na kuna jaribu. Lakini jaribu hili ukishinda unaenda kuinuliwa. Unaelewa?
Ndio baba.
Sasa aka kajaribu si kakuangusha. Kasije kakuangusha.
Ndio baba.
Naona kuna jaribu na hili jaribu linalenga kukomaza kuingia kwenye baraka kubwa. Kuna vitu vikubwa vinaenda kufunguka. Lakini kabla ya vitu ulizingatie neno hilo na uliweke kichwani. Ukiona nabii anaongea, alafu neno la wewe usililie.
Ndio.
Haleluya. Mungu akisema jaribu inakuwa jaribu kweli.
Amen.
Haleluya. Na watu ukiwaambia hivyo wanaitoka tu hapo. Unabii unaombewa. Mambo unafundisha na nabii lakini utakuta nabii kanisani, unaombewa unaombewa unapandiwa sadaka.
Amen.
Vinginevyo utaishia kuambiwa tu.
Amen.
Haleluya. Ingawaje neno la Mungu halipiti, lakini ukizubaa anaweza akalipata mtoto. Kwa nini mtoto usiwe wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna jaribu linakuja, usiogope lakini maana Mungu amesema. Kwa hiyo unapoongea hapa, unaingia kwenye maombi, unafunga na kuomba juu ya hiyo iondoke, hata likiingia lisikuangushe, uweze kufika. Kuna baraka zinakuja na shetani ameandaa mtego usiweze hizo baraka kuzifaidi. Unanielewa?
Kwa hiyo unachokifanya kuhusu Mungu kifanye zaidi, ongeza spidi.
Ndio baba.
Hata ikija jaribu namna gani, wewe usema piga teke, songa nini? Songa mbele.
Mbele.
Kuna jambo kubwa liko mbele la kufurahisha sana.
Amen.
Sitaki nilitaje hapa, la kufurahisha sana.
Ndio baba.
Ambalo litakufanya unaitwa ni Rose.
Ndio.
Rose uwe Rose hapa. Haleluya. Itakufanya Rose uwe Rose original.
Amen. Amen.
Lakini kabla hiyo shetani ameshaona kile kitu ambacho wewe hujaona, na sasa anaandaa jambo ambalo sio nzuri ili ukatishe tamaa.
Amen.
Ukitoka kwenye uso wa Mungu, hilo jambo halitatokea. Na hii jaribu linalenga kukutoa kwenye uso wa Mungu ukate tamaa.
Ni kweli baba.
Sio kama umeelewa?
Ndio baba, nimekuelewa.
Sasa nimeongea kwako ya Abigaili, tumeachana naye. Ndio hapa.
Na yaani ni kweli baba.
Na Abigaili kwamba
Ni kweli. Nimemtabiria kwenda nje.
Mungu ananiambia kwa nini bado yuko Tanzania? Anafanya nini? Anafanya nini?
Ni kweli. Aliambiwa kwamba chuo kimeshapatikana.
Nini kimeshapatikana?
Chuo cha kwenda kusoma masomo yake ndio kimeshapatikana.
US. Sasa Mungu anashangaa kwa nini bado yuko Tanzania?
Aliambiwa ajitahidi kufanya mazoezi ya English ili mwezi huu wa 6 aondoke.
Amen. Chapie Yesu makofi na vigelegele.
Mwezi wa sita alipaswa ameshaondoka.
Alizembea baba kufanya mazoezi, alilipiwa miezi mitatu kuanzia mwezi wa pili afanye mazoezi ya English ili mwezi huu aondoke.
Alizembea mwenyewe.
Akazembea.
Akazembea kufanya mazoezi hivi.
Ndio akaambiwa atafeli interview ya visa, kwa hiyo aendelee tena kufanya mazoezi, kupambana kwenda kwenye mafunzo ya mazoezi ili mwezi wa 12 ndio awe ameimarika.
Kwa hiyo alipaswa aondoke mwezi wa ngapi?
Wa 6 mwezi huu.
Mwezi wa sita, alipaswa aondoke mwezi huu.
Ndio baba,
Imetoka. Unaona anabishana na kalenda ya Mungu. Mimi sikujua habari za mwezi wa sita, lakini Mungu ananiambia huyu bado anafanya nini Tanzania? Si huyu nimeshamwambia aende Marekani. Yaani katika ulimwengu wa roho, yeye mwili uko hapa lakini roho yake tayari iko US.
ni kweli kabisa.
Lakini Mungu anashangaa kuona bado yule mwili bado yuko Tanzania. Wakati inabidi yuko.
Marekani.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio kwamba anapaswa nimwekee mkono. Haleluya. Vitu vibadilike. Kiingereza kielewe, ufahamu ufunguke. Haleluya. Ili mambo yaende kama yalivyopangwa katika kalenda ya Mungu.
Nisaidie. Nisaidie. Amen.
Haleluya.
Yaani alilipiwa mwezi mzima akawa hataki kwenda kwenye kozi ya English.
Ni adui. Ni adui, ni adui. Maana adui anajua huyu akifanya hivi akiwa serious tu
Amen.
anaenda. Haleluya. Na akienda.